يزهق حسرة يوم المساء. آن فقم يا مقعد العزمات شمير، وأيقظ كل ذي بسن وذكير، فقد جاء النذير لنا مبشر. أتدري أي يوم ذاك؟ فكر وأيقن أنه يوم الفراق. وبادر بانطلاق واستباق إلى المنان بالفضل اشتياق، ويوم الجمع آخره افتراق، فراق ليس يشبه فراق،
لا إله إلا الله.
قد انقطع الرجاء عن التلاقي.
لا إله إلا الله.
Inshallah hiyo kesuma kana atupikia na mpango takasisa shimadagasino alhamdulillah. Onu shukuru dedente dorno kulli bishia buk alwe ugurdana kana nugduf alhamdulillah. Gudda tena hishmata kasina garda gata limi jikisa lakini alhamdulillah. Shisuna rabbi subhanahu wa ta'ala nukubeteni inshallah ahira dageno kalish.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumswalia na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na kipenzi chake Alhabibu Al-A'zam wa Rasulul Akram sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu tuko katika masiku matukufu, masiku ya Ramadhani, awwalu laila min layali al-ashri, usiku wa kwanza katika masiku 10 yaliyobakia, masiku ambayo kwamba yatarajiwa ndani yake sana Lailatul Qadri. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kujipinda, ni wenye kujitolea, si wenye kulala, wenye kuamka kwa ajili ya kuitafuta Lailatul Qadri, na kubwa zaidi kwa ajili ya kumridhisha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sheikh atuambia, faya ikhwanana, enyi ndugu zetu, ijtamiu biwuddi, kusanyikeni kwa mapenzi, pendaneni, kuweni na mahaba baina yenu, ala taqwa, juu la kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yuqarrabu kullu bu'di, mkilifanya hilo kila la mbali litaletwa karibu, mkiwa mna mahaba juu ya taqwa Allahi. Maana yake nini? Ni umpende mtu, huna cha kumpendea ila ni kwa ajili ya Mungu. Umpende mtu kwa salahi yake, Umpende mtu kwa ukweli wake, umpende mtu kwa mahaba yake, umpende mtu kwa dini yake, usipende kwa ajili ya kitu kingine. Mukipendana namna hiyo, basi kila unaloliona ni zito, Mwenyezi Mungu atalifanya ni pesi. Wasiru fi tariqatihi bijuhudin, endeni katika njia yake. Njia ya nini? Ya hiyo takwa. Bijuhudin, kwa kujitahidi, kujipinda. Takwa si rahisi kupatikana. Takwa si kitu ambacho kwamba utakwenda ukitunde tu, ukichukue tu kwenye mti. Takwa mpaka uwe na juhudi. Ndio ule mmoja kaulizwa takwa ni nini? Nasema takwa ni kama ulipokwenda katika msitu ikawa hakuna ila ni miba tu, ikawa wewe sasa watafuta pahali pa kuweka mguu, nitaweka wapi nisidungike? Huweki tu mguu kila pahali. Leo kama utakwenda kwenye msitu miba tu, utatembea hivi hivi? La, kwanza utafikiria, mguu wangu nikiuinua nitauweka wapi? Mguu wangu nikiuinua nitauweka wapi? Kwa ajili kila pahali kuna miba. Sasa bidii yako usidungwe na miba. Sasa hiyo ndio maana ya takwa. Takwa maana yake ni kila utakalolifanya kabla hujalifanya ulifikirie, je, hili ninalolifanya lamridhisha Mwenyezi Mungu na mtume wake? Je, hili ninalolifanya liko katika kitabu na sunna? Liko katika tarika iliyokuwa sahihi? Ukiona liko sawa, ndio hapo mguu wako uweke. Lakini ukiona haiko sawa, mguu wako usiuweke, lazima uweke pahali ulipokuwa sawa. Ndio wasiru fi tariqatihi bijuhdin ala inna sibaqa sibaqu zuhdin, jua na kutanabahi kuwa mashindano ni mashindano ya zuhudi. Ukisikia watu wameshindana, mtu ameshinda, uliza ni mashindano gani waloshindana. Mashindano ya kweli ya kushindaniwa ni mashindano ya zuhudi. Wa ma fi ghairi dhalika min sibaqi, yasokuwa mashindano ya zuhudi hayaitwi mashindano. Zuhudi nini? Zuhudi maana yake dunia haikughuri, dunia haikusumbui, dunia haikutoi katika msimamo. Zuhudi si maana kuwa huna haja ya dunia. Dunia ije, lakini dunia kama ile hukosekani msikitini, ndio zuhudi. Dunia kama ile katika mambo ya kheri hukosekani. Dunia kama ile salatul fajri kwa jamaa hukosekani. Hiyo ndio zuhudi. Le mmoja kwa mwanachuoni kama mimi zahid, zahidi nini, sina chochote. Akaambia hiyo si zuhudi, hiyo huko ni kukosa. Zuhudi ni kuwa nacho kisha kisikughuri. Wewe huna sasa. Sasa hatukujui kama ni zahid, tukujue ni zahidi ni upate kisikughuri. Ndio maana zuhudi ni kwa dunia iko ya kuelekea, lakini dunia haikughuri. Waweza kuipata dunia, lakini ile dunia utakayoipata wewe huna haja nayo. Zuhudi ni kama ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, warawadathu aljibalu shumu min dhahabin an nafsihi faaraha ayyama shamami wa akkadat zuhdahu fiha dharuratuhu inna dharurata la ta'du ala al-isami. Majabali yalikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wa sallam, akamwambia ya Rasulullah, sisi tumeamrishwa na Mwenyezi Mungu tubadilike tuwe dhahabu kwa ajili yake. Mtume akamwambia la, mimi hivi hivi nataka kuishi. Faaraha ayyama shamami, akaonyesha kwa mimi na ukomoko kuliko nyinyi majabali, manake mimi naweza kupambana kuliko nyinyi. Hii ndiyo zuhudi ambayo kwamba yatakikana, ala inna sibaqa sibaqu zuhudi. Sasa ukitaka kushindana ukajua nani ameshinda, muangalie katika dunia yake.
Ukimwona mtu amepata dunia amemsahau Mungu, basi mtu kama huyo ameshindwa. Leo wangapi twaswali na wao, twafunga na wao, twakaa na wao, akipata dunia kidogo tu humuoni tena msikitini, akifunguliwa kidogo tu humuoni tena msikitini.
Subhanallah.
Alikuwa akiswali adhuhuri haswali tena, alasiri haswali tena. Ukimuuliza kwambia niko busy,
Busy.
manake sina wakati mimi tena kuja msikitini. Nilipokuwa maskini ndio alikuwa ni wa msikiti, sasa ni tajiri, ni wa ndege na maofisi, sasa sio wa msikiti tena.
Allahu akbar.
Ho ndo hamo, hafai. Na wangapi unawaona katika hii, kila wakipanda duniani humsahau Mungu, lakini siku wakishuka tutakuwa na wao. Sasa yule bado haitwi zahid, si zahid. Zahid uko nacho wewe, umekuja msikitini hapa na Land Cruiser lako hapa na mapesa yako na nini, lakini wakati wa swala waingia msikitini waswali baada ya swala. Na hao wako watu Mwenyezi Mungu amewapa mabilionia, lakini wakati wa Mungu hausahau. Ndio sibako, ukitaka sibako zuhudi. Kwa ajili ndio mashindano gani? Ni mashindano ambayo kwamba mwisho wake mashindano mwisho sikufaulu, sio?
Naam.
Taona kuna ligi sijui kuna nini siku hizi mipira ambayo kwamba imetia watu akili, vijana watu hunini, kisha huyu hushinda upawa kombe, upawa nini, huambiwa almuntakhabul faiz, yani timu iliyoshinda ni hii, wakafurahi wakafanya nini.
Lazima
Hii ni sibako ambayo kwamba haina faida, lakini angalia sibako zuhudi, mwisho wake itakuwa ni vipi? Faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz.
ودخل الجنة فقد فاز. جعلنا منهم يا رب.
Ukitaka kufaulu, na Mwenyezi Mungu ashakwambia ukitaka kufaulu ni yule ambao kwamba ataondoshwa kwenye moto, hatotiwa kwenye moto, ataingizwa wapi? Peponi. Mtu yoyote ambao kwamba makari yake kesho siku ya Kiyama ni peponi, aondoshwe na moto, Mwenyezi Mungu asema nini? Faqad faz.
فاز.
Huko ndo kufaulu kwa hakika. Faqad faza wa mal hayatu dunya illa mataul ghururi.
إلا متاع الغرور.
Haya hayatu dunya ambayo kwamba sisi tuishi nayo ni mataul ghururi, ni zidede zenye kughuri. Mataa maana yake ni zidede. Zidede sema nini?
Mfano hatujui
Zidede yani vile vitu ambavyo kwamba vijana wadogo huchezea.
Ah.
Vile vijana wadogo wale huchezea. Kijana mdogo akiinuka utamnunulia vitu, akifika mkubwa na haja nazo tena, hana haja nazo.
Hata
Kila akikua wamnunulia cha juu zaidi, kila ukikua wamnunulia cha juu zaidi. Kwanza utamnunulia cha kuweka mdomoni, hakitaki tena, cha kusikia hataki tena, gari ile ya mpeleka mwenyewe kisha haitaki tena, baskili kisha hataki tena, Honda hataki tena, gari hataki tena, mpaka afike kwenye ndege. Ndio mataul ghurur, zidede. Manake kila akenda huona mbele kuna ndio dunia. Mtu yoyote mwenye kuikimbilia dunia hashibi.
kabisa.
Kila akila au akinywa ndio hushikwa na njaa zaidi na kiu zaidi.
Naam.
Wala usidanganywe mtu akakwambia, mimi nikipata hiki basi, si basi wala si lori. Akipata ndio atataka zaidi. Lau kana libni adama wadi min adh-dhahabi latamanna thani.
نعم. اللهم صل عليه وعلى.
Lau binadamu atapewa wadi, jangwa kutoka hapa mpaka Kipau, upawe ni yako na yote ijazwe dhahabu. Wajua dhahabu eh?
Naam.
Yote ijazwe dhahabu. Au kwetu huku sema upawe ng'ombe hapa mpaka Kipau, yote imejaa ng'ombe.
Kipawa.
Usiku utainuka umwomba Mwenyezi Mungu, nipate na ya pili, hii moja hainitoshi.
Naam. Aweza صدق رسول الله.
Hutosheki hata ukamwambia ya Rabbi, sawa hii moja, lakini mno haja kadhaa sijatimia, nataka niongezee. Ukipawa ya pili utainuka tena usiku ataka ya tatu.
الله أكبر.
Ukipawa ya tatu utataka ya nne.
Ya nne.
Wala yamlau faa ibna adam illa turab, chenye kumtosha binadamu ni mchanga.
Ila turab. Mchanga.
Sasa ukitaka sibaki ya kweli ni sibaki ya zuhudi, dunia isikughuri. Na leo ndio imekuwa mashakili yetu makubwa tulionayo sisi ni dunia.
Kubwa. Burudani.
Basi haya ndiyo matatizo leo. Ukisikia watu watukanana, watu hawasikizani, watu wameteta, watu washambuliana, watu wako tayari kufanyiana lolote, uliza sababu ni nini? Ni Mungu?
Hata hubu dunia.
La, dunia. Sababu ni dunia, hakuna sababu nyingine. Mimi niloteta na yoyote, na yoyote anayenitukana yoyote, au mimi na mwingine tukimtukana yoyote, enda kamuuliza we sababu ni? Atakwambia ni dunia. Twaipenda dunia, wa hubu dunia rasu kulli khatia, kuipenda dunia ndio rasi ya kila khatia.
Kule khatia.
Hakuna kwa ajili ya Mungu. Lau kama ni kwa ajili ya Mungu hatungaliyafanya hayo. Waman qad rama min dunyahu fadlan, yoyote mwenye kulenga, mwenye kutaka apate ubora na utukufu katika dunia yake, yakun fiha salima alqalbi sahla, kuwa na moyo wako uwe ni salimu, salimu alqalbi, salimu sadri, moyo wako uliosalimika, tena uwe ni sahli katika akhlaq, uweze kwenda na kila mmoja kwa tabia yake. Binadamu hawafanani, lazima kila mmoja ana tabia yake na kila mmoja umchukulie katika tabia yake.
Naam.
Sasa ukitaka ubora duniani, kwanza kuwa salima alqalbi. Salima alqalbi nini? Moyo wako umeusafisha na maradhi ambayo kwamba ni maradhi mabaya zaidi kuliko maradhi ya mwili. Sisi tuna bidii kubwa kutafuta dawa za maradhi ya mwili, lakini hatuna bidii kutafuta dawa za maradhi ya nyoyo, na ndio mbaya zaidi. Hivi sasa ukisikia kichwa hutolala mpaka uende ukatafute Panadol unwe. Leo ukisikia mguu wa kuuma, ukisikia tumbo la kuuma, ukisikia macho ya kuuma, utatoa mamilioni uende ukatafute dawa. Lakini leo ushakaa siku moja ukajua, mimi ninao moyo, moyo unao maradhi, dawa yake nitaipata wapi? Hakuna. Sisi twajiendea tu. Moyo una maradhi, wa amradhul qalbi ndio maradhi mabaya zaidi.
Kubwa.
Mwenye kupewa maradhi ya nyoyo, basi huwa amekoseshwa naimu dunia wal akhirah, amekoseshwa starehe ya dunia na ya akhira.
Alhamdulillah. والعياذ بالله من ذلك يا رب. آخرة.
Manake maradhi ya moyo ni hasad mingi, maradhi ya moyo, lakini moja ni hasad. Wewe unao hasad, una raha wewe, wewe ndio unaohusudu na unaumia ni wewe.
Naam.
Mwenye kuhusudu ni wewe na mwenye kuumia, mbona ule amepanda gari, mbona ule yuwajenga, mbona ule yuwazungumza, anaozungumza mwingine, unaumia wewe.
Ndio.
Sasa si uache tu usiumie. Hakuna maradhi mabaya kama maradhi ya hasad, hikdi, mashingo katika moyo wako, na maradhi mingi ambayo kwamba yako ndani ya moyo.
Ya hasa.
Sasa moyo ukajaribu kupata dawa yake, na dawa ya moyo utaipata wapi? Dukani, chemist. Utaipata wapi? Kwa mashekhe wale ambao kwamba hawatakikani, ndio wenye maradhi ya moyo. Tena ajabu, mashekhe wenye kutibu maradhi ya moyo ni bure,
Naam, ajabu ndio hiyo.
lakini hatuwataki. Wale wenye kutibu maradhi ya mwili ni mapesa, ukimuona 2000 3000, lakini twenda kwake Haraka, huyu haraka.
Hivyo.
Lakini nafikiri pengine binadamu ona huyu wa pesa ndo muhimu, huu wa bure tabidi sasa mashehe tuwekee, ukitaka kusikiza darasa utulipe, pengine ataona hili jambo, lakini wape darasa ya bure, mtu ataketi ya kusomesha, lakini wewe una habari. Hatuna mashehe, hatutaki mashehe. Leo siku hizi kila mmoja amekuwa ni shekhe yeye, kila mmoja hutoa fatwa, kila mmoja ni al-allama, mwanachuoni.
Naam. Naam.
Taona mtu amekaa barazani pale na mogokaa hutoa fatwa,
Naam.
piga mogokaa yake na miraa, ile haramu, ile haramu, bid'a ile. Wewe una mogokaa shekhe, huna kama. Leo kila mmoja amekuwa shekhe, ndio hatuwakubali tena, hatukubali tena kuambiwa, hatukubali tena mashekhe.
Naam. Waambiwa.
Sasa moyo maradhi yake mwenye kuuswafisha ni shekhe, lakini mashekhe hataki tena. Moyo maradhi yake yenye kusafisha ni ulama tasawuf, wanazuoni wa tasawuf maarufu wajulikana, wanazuoni wa tariqa, ndio wenao vitabu vya kusoma maamradhul qalbi na namna gani utautengeza moyo.
Moyo.
Sasa ukitaka wewe kufanya yani kupata ubora na utukufu, safisha moyo. Wa fi ma'li zamani yajudu badlan wa yafna ma hawahu almar'u aslan wa fi'lu alkhairi 'inda Allahi baki.
Baki.
Na katika chochote kitakachokuja cha zamani cha wakati kitoe. Ukipata usile peke yako, mwangalie na mwenzako, ndio baraka. Hakuna baraka ya kuziwia. Leo sisi tumekosa baraka kwa ajili kila mmoja ni mimi tu, hataki mwingine ale, hataki mwingine apate. Kile chako ulichopewa ukitaka Mungu akibarikie kitoe. Anfiq unfiq alaika, toa na mimi nitakupatia. Mwenyezi Mungu amechukua ahadi, mwenye kutoa atafanya nini? Atampatia, na mwenye kuziwia atamziwilia. Kila siku kuna malaika wanaomba dua kwa kuwa kila mwenye kuziwia, ya Rabbi na wewe mziwilie, na kila mwenye kutoa, ya Rabbi mpatie. Ndio utaona wale wenye kutoa sana Mwenyezi Mungu huwabarikia, na wale wenye kuziwia sana hupata sana, lakini ukiwaona kila siku ni maskini. Kila siku ukiona utatamani wewe umsaidie yeye, hasa vile anavyoniweka nani, lakini ujaribu kutoa kile unachokipata kitoe, Mwenyezi Mungu na wewe atakupa. Lakini sisi upande wa kutoa hakuna tena, upande wa kusaidiana hakuna tena, upande wa watu kukaa pamoja hakuna tena. Watu zamani walikuwa wakikaa sehemu moja wakila, kama katika futari, familia mzima wakaa pahali pamoja wakala, ni baraka. Leo kila mmoja na kisahani chake, hakuna tena baraka, imeondoka ile baraka. Sasa wa fi'lul khairi inda Allahi baqi, na mtu akitenda khairi ile khairi itabakia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman qad nala fi dunya nasib bila wara'in famukhti la musib. Wewe ukapata chochote cha dunia, lakini ikawa ndani yake hakuna kumwogopa Mwenyezi Mungu, hakuna wara, kujichunga, wewe ni mkosa, hujapata. Maridhul qalbi lam ya'rif tabib, ni mgonjwa wa moyo hajajua nani tabibu. Satablughuka nadamatu an qarib, karibuni utajuta. Watashhaqu hasratan yaumal masaqi, na utapiga mayowe na vitunu kwa kujuta siku. Kalla idha balaghati taraqiya wa qila marraq wa dhanna annahu al-firaq waltaffati as-saqu bis-saqi ila rabbika yawmaidhi nil masaq. Siku hiyo utakuja ujute Wewe umeikusanya dunia lakini huna warai nayo. Wakusanya dunia hujui toka wapi. Wenyewe kuambia muhimu dunia imekuja tu, hujue imetoka wapi, Mungu ailete atakapo. Hakuna hakukwambia hakuna haramu katika pesa. Kuna watu kwambia katika pesa hakuna pesa ya haramu, ni pesa ije kisha tutaiangalia mpango. Tena mahala asaf utampata mtu apata pesa za haramu kisha kwambia jenga msikiti, ampata milioni 12 jenge msikiti. Hizi msikiti za kuleta istighfari, hizi nyingine hakuna. Hakuna. Lazima ujue pesa yako umeitoa kutoka wapi. Pesa yako. Mmoja alisimama, kisa maarufu kila siku utolewa, amuomba Mwenyezi Mungu ataka dunia, dunia ya Rabbi, dunia ya Rabbi, pesa ya Rabbi, nipe nipe nipe. Mmoja katika ulama akaambia, muombe Mwenyezi Mungu akupe za halali, siombe tu lete lete, ya Rabbi nipe za. Asema lala, mimi naanza kumuomba Mungu kisha namwekea masharti. Sina haja kumwekea masharti Mungu, mwache anipe kwanza, kisha kuingia mkononi ndo tamwambia Rabbi zijalie za halali, lakini hajanipatia huku namwekea masharti. Ndio sisi muhimu kije tu wewe, wala tu hujui wala nini, hujui kile kinachoingia katika mwili wako ni kipi. Mwenyezi Mungu atusalim salama inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, atuwafikie katika haya masiku ambayo kwamba twaendelea nayo. Mimi nitakoma hapa, pengine ustadhi tayari kumaliza au imetosha, wallahu haijamalizika.
La ila arus.
Wallahu.
Yalla la i'tirad ala arus ahid inshallah mpigie wote Kiswahili ni hadithi gilti wampule kamil inshallah. Wengine wale hulijibu mia riwayatna inshallah. Dua mpelekeni inshallah. Tamu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.
Amin.
Ya Hayyu ya Qayyum ya Dhal Jalali wal Ikram.
Amin.
Allahumma taqabbal minna siyama shahri Ramadan ala ma kana fihi min tasahulina, wa illa bifadlika tafaddal alayna, waj'alhu kaffaratan lima sabaqa min dhunubina wa ismatan fima baqiya min a'marina, warzuqna a'malan salihatan tarda biha 'anna ya dhal jalali wal ikram.
Amin.
Allahumma ij'alna fihi min al-maqbulin, la taj'alna fihi min al-matrudin wala min al-maghdubi alayhim wala min ad-dallin. Allahumma taqabbalhu minna wa'idhu alayna a'waman ba'da a'wam wa sinina ba'da sinin, mujtami'ina ghayra mutafarriqin, radina ghayra sakhitin, maghfuran lana ghayra mudhnibin. Rabbana taqabbal minna innaka anta hamidum majid. Allahumma taqabbal minna a'malana ala ma kana min dha'fina wa taqsirina. Allahumma wa ashrikna fi du'ai as-salihin, waj'al lana fi du'aihim hadhan wa nasiba birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'alna mimman ajzalta lahum laylatal qadr waj'altaha lahum khayran min alfi shahr ma'a 'azimil ajri wa karimid dukhri. Wa ma kana fihi min birrin wa dhikrin wa shukr fataqabbalhu minna wa ahsin qabulana. Wa ma kana minna min tafritin wa taqsir wa tadyi'in fatajawaz 'anna bisa'ati rahmatika ya arhamar. Allahumma istajib du'aana wasma' fihi nidaana wa qawwi abdanana wa la tarudda aydina sifran ila nuhurina birahmatika ya arhamar rahimin. Wa a'tiq riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina واجعلنا من المتقين الأخيار برحمتك يا عزيز يا غفار. وهب اللهم لنا سوالف الآثار، وتقبل منا الصلاة والقراءة والصدقة والصيام والقيام، وعصمنا فيما بقي من الأيام، وأحلنا برحمتك دار السلام، ولا ترنا قبيحا بعد هذا المقام، واحشرنا مع الأولياء البررة الكرام برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. صلى الله على خير خلقه سيدنا مولانا محمد وآله وصحبه وسلم.
ليالي القدر عودي في سعودي وصلى
مسك الختام ليالي ربنا شهر السعادة علينا.
بالفضائل والزيادة.
العشرون من رمضان ولا فبادر بالتلاوة والقيام. أعد يا ربنا
شهر السعادة علينا بالفضائل والزيادة.
أدر للكأس واشرب في حماها فليلة قدره فيها سلامي.
أعد يا ربنا شهر السعادة علينا بالفضائل
والزيادة. ولا تقنع بأقداح صغارا فساقي القوم هو رب الأنام. أعد يا ربنا
شهر السعادة علينا بالفضائل والزيادة.
وفيها تنزل الروح امتثالا كذا الأملاك بالأمر النظام. أعد يا ربنا
شهر السعادة علينا والزيادة.
بالفضائل وتغني لحظة منها وتحيي فؤاد الصب تروي كل ضامي. أعد يا ربنا
شهر السعادة
علينا بالفضائل هنيئا للذي قد قام فيها وشاهد شمسها بدر التمام.
والزيادة. أعد يا ربنا شهر السعادة علينا بالفضائل
والزيادة.
ويشرب منهلا منها هنيئا ولم يروى ساقي القوم ساميا.
يا ربنا شهر السعادة
علينا بالفضائل تقرب في ليالي العشر تحظى بفضل الله في دار السلام.
والزيادة. أعد يا
ربنا شهر السعادة علينا بالفضائل ولا تيأس فساقي القوم باقي وكم لله من نفحات عظام.
والزيادة. أعد يا ربنا شهر السعادة علينا بالفضائل والزيادة.
الفاتحة.
الحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.